Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji. Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Pole sana mjomba. Unajua mjomba, majanga yote yaliyokutokea umejitakia wewe mwenyewe. Mama yako alikuja kunihadisi, kunielezea yote uliyomfanyia huko kwenu.
Sio ilizi ya kweli bwana, nimeweka tu mchanga ndani. Sasa nataka ukaiweke kwenye begi la mama, alafu mimi nitakuja na wageni. Nikifika nitakwambia bwana, mimi nataka lile begi la mama nilitumie. Utachukua vitu vya mama unavimwaga pale chini, hii kitu inatoka. Na kuhakikishia kwa aibu hii mama lazima aondoke, lazima.
Una bonge la idea mume wangu, ndio maana mimi nakupenda. Yaani una akili kama mchwa. Fasta tu anapukutisha ambao hili limepita, no comment.
Ifiche sasa.
Kwenye nyonyo.
Na si hilo tu, amenihadisia vitimbu vingi sana mmemfanyia wewe na mke wako huko kwenu. Yaani mjomba kabisa unadiriki kabisa kumsubutu kumthamini mke wako kuliko mama yako aliyokuzaa. Inaingia akilini mjomba hiyo?
Naomba unisamehe mjomba, na ndio maana nimekuja ukweli kuja kumtaka radhi mama.
Sawa, ngoja tujaribu, sijui kama atakubali, ila mjomba amekosea sana. Sasa mimi ngoja nijiandae. Angalia, utakuja msingiziege hata wachawi. Mambo mengine hayo. Ah, toto bana. Mjomba, hili ndilo kaburi la mama yako. Hapa ndipo tulipomsitiri wiki moja iliyopita. We muombe msamaha mama yako, ukimaliza utanikuta pale chini ya mti. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Haya.
Baba, naomba unisamehe baba yangu, nimekukosea.
Kwanza naomba radhi kwa kutokuambia ukweli. Wakati namleta Damali hapo ofisini, nimtambulisha kama dada yangu ambaye tunaishi naye mtaa mmoja. Lakini ukweli ni kwamba Damali mimi na mahusiano naye na nimeshamtolea barua kwao. Sikupenda kuambia ukweli mwanzoni ili kusudi aweze kupata kazi. Na nijua nikueleza haya mapema, ungeona kama tunaleta masuala ya mahusiano kwenye kampuni yako. Hivyo nikaamua kudanganya. Najua nimekosea bosi wangu. Naomba unisamehe kwa yote.
Okay, nimekuelewa. Kaendelee na kazi. Kaendelee na kazi, nimekuelewa.
Mjomba, unafikiria nini mjomba? Eh? Unajua mjomba, usikae unawaza waza sana. Jambo kama limeshatokea mjomba, limeshatokea. Hapa kikubwa ni kumuomba Mungu ili mama yako akunjue nafsi yake. Sawa mjomba?
Sawa.
Sio kuwazawaza sana, hiyo sio vizuri mjomba, utakuja ukonde bure. Sawa. Yaani umuhimu wa kutunza kumbukumbu ndo hapa ndo unajua umuhimu wake. Unaona mjomba? Unaona hii picha?
Ndio.
Sasa huyo ndio shemeji yangu na mimi ambaye nyie ndio baba yenu mzazi.
Ah, ndio baba eh?
Eh.
Ila kweli unaona tunaelekeana kabisa.
Wewe mwenyewe unaona hapo. Sasa huyu ndo kaka yenu mkubwa ambaye anaitwa nani? Prosper.
Na hizo
Zote zake hizi.
Huyu mbona amefanana sana na bosi wangu ambaye huaga analeta gari yake pale gereji tunaifanyia service.
Ndio kaka yenu, ndio Prosper huyo sasa. Sasa baada ya kuzaliwa huyo Prosper ndio ukazaliwa wewe. Kisha akazaliwa nani? Bantu.
Aha. Mjomba, mimi nafurahi sana kunifahamisha ndugu zangu. Sasa naweza nikawasiliana nao vipi?
Kwa kweli mawasiliano nayo hayo mimi sina, ila nitakupa maelekezo uende kijiji cha pili tu hapo. Sio mbali sana kutoka hapa tulipo.
Sawa.
Haya mambo muhimu. Hizi ndio kumbukumbu natakiwa sisi tuhifadhi.
Kweli kabisa mjomba. Hii ni kumbukumbu nzuri sana.
Sio kumbukumbu natakiwa inatunzwa kumbukumbu.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo mjomba.
Babe, bila kumwambia bosi ukweli, Angeendelea kunisumbua. Lakini sasa hivi nafanya kazi zangu kwa amani na uhuru tele. Inapata wiki sasa. Anisumbua wala nini?
Bora yako wewe aise. Lakini kwa upande wangu mimi ananipa wakati mgumu sana.
Kivipi?
Yaani siku hizi nikiwa namfuata nyumbani, hata kama anamrudisha kutoka kazini, anisemeshi wala aniambii chochote.
Wewe piga kazi. Mwache anune mpaka apasuke. Na akiamua kutufukuza, atufukuze tu. Ila cha msingi ni kusikiliza yale yote anayotaka katika kazi.
Nashukuru kwa ushauri wako mpenzi wangu. Boss Prosper.
Pokea umsikilize.
Hello? Nipo njiani narudi nyumbani. Sawa boss. Okay. Nimekuelewa boss.
Anasemaje?
Anasema ni leo leo jioni. Niende nyumbani kwake.
Sawa.
Sawa.
Joakim, najua unampenda sana Damari. Hata mimi nampenda sana Damari. Na niko tayari hata kumwaga damu kwa ajili ya Damari. Usihofu. Siwezi kufanya kitendo hicho. Kwa sababu najua Damari hanipendi mimi. Hivyo hata kama nitafanya hivyo, bado mapenzi yake yatakuwa kwako. Sasa naomba nisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Subiri. Fungua.
Mbona sikuelewa? Pesa zote za nini?
Za kwako, chukua. Nachotaka mimi niachie Damari kwa usiku mmoja tu niweze kustarehe naye. Sasa kazi kwako, kuikumbatia bahati au kuiacha ipite. Nachotaka mimi niachie Damari kwa usiku mmoja tu niweze kustarehe naye.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mama Kutesa hali ni mateso gani